Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, leo tumekuja hapa na meneja Dingano kwenye hiki kituo cha kulelea watoto yatima. Lakini mengi zaidi atakwenda kuzungumza yeye kuhusiana na maana tumemwona amekuja hapa kutoa misaada kwenye kituo cha watoto yatima. Meneja Dingano, habari sasa?
Bwana, namshukuru Mungu. Mimi niko poa na kama nilivyoahidi mara kwanza kwamba ndani ya huu mwezi kuna kitu kidogo tunaweza tukakifanya, japo kwamba hatuna kingi, lakini kidogo kinaweza tukawasaidia ndugu zetu na wao kidogo wakajikuta na wao kidogo wapo kwenye hali nzuri. Tunajua wapo mpweke muda mwingi kama unavyoona, na wapo tu hapa ndani mara nyingi, na tulikusudia hili swala toka mwaka jana kwamba mwakani tutafanya kitu gani. Kwa hiyo nilifikiria kwamba huu mwezi nitakuja kufanya kitu ambacho kidogo sana, lakini kikubwa kwa Allah kitakuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi nashukuru na ni siku ya mwezi mtukufu, na ningependa kuchukua shukrani hii kwangu za dhati kuwashukuru hiki kituo cha kunipokea vizuri, na washukuru viongozi, na washukuru pia watoto wadogo, japo kwamba wakike wako ndani hawasui kuja kukaa kidogo na sie kwa sababu ya mwezi, lakini hamna kitachoharibika. Chochote kilichopatikana nadhani hadi wao watakipata. Kwa hiyo kwangu mimi sina mambo mengi, sina mpya sana, lakini nashukuru kwa hicho ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia na kufika hii sehemu na kuwapa kidogo ndugu zangu kwa hichi kidogo ambacho kimepatikana. Naamini siku zijazo nikishafika tena tutafurahi zaidi ya hapa. Lakini naweza nikasema kwamba siku kuu ya Idi, Idi ya kwanza, Idi ya pili, na mimi tutakuja tena hapa, tutafurahi na vijana wetu. Yes, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Kituo kina watoto wangapi?
Kituo kwa haraka haraka atatuambia ndugu yetu hapa. Kina watoto 17 kama sikosei. Japo kwamba walikuwa wengi, lakini naamini kadri siku zinavyoenda nao kidogo, unajua zile kuna watu wanakuja hapa wanafanya mambo yao mengine kama unavyojua mambo ya dunia. Mwingine unakuta kabisa familia hana, aweza akaja hapa akachukua mtoto akawa anaishi naye kama mwanawe anamsomesha. Nadhani mwenyewe unafahamu kitu kama hicho.
Kituo kinaitwaje? Kituo cha watoto yatima.
Unaweza kunitajia mmoja wapo? Kituo kinaitwaje?
Alfirdaus Orphan Center.
Sauti, sauti.
Alfirdaus Orphan Center.
Yes. Nadhani kama ulivyosikia watoto wenyewe jinsi gani wanavyokiongelea kituo chao na jina lao ni gumu kidogo, lakini kidogo unajua watoto wameenda shule kidogo, mambo ya Firdaus, mambo ya pepo kidogo. Unajua kina Dingano tuko busy na mambo mengi ya wale jamaa ajabu ajabu, lakini kuna muda wakati tujiingize kidogo kupitia huku kwa dogo zetu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tutajifunza vitu vingi, na nadhani huu ni mwanzo tu. Sawa? Bado sana, bado sana. Na nadhani kuna watu wengi wanaweza kutuona, kama kuna mtu anaweza kusupport kwa namna moja au nyingine, ataingia kwenye DM ya PTV, ataingia kwenye DM ya Dingano, atakuja kuongeza pale support yake, tutakileta kwa wahusika wakuu kama unavyoona, ili mambo mengine yaendelee.
Okay, labda kuna wengine ambao wanatamani na wao kuungana na wewe kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuja kutoa msaada kwa watoto yatima.
Yeah, of course nilipata simu nyingi. Nilipata simu nyingi, DM yangu ilijaa, lakini niliona kwamba wengi wao wanahitaji tukipata vitu tupeleke sijui, yani unajua mtu mwenye uhitaji unapeleka sehemu ile ambayo wewe unaamini kabisa hawa watu wana uhitaji. Sawa? Huwezi kupata mzigo alafu unapeleka sehemu ya watu ambao unaona kabisa wana kila kitu kwenye maisha yao. Sawa? Mimi siwezi kupeleka msaada anakopeleka tajiri. Siwezi kupeleka msaada anakopeleka bilionea. Sawa? Mimi ninapeleka kidogo kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo mimi hapa nilipo ndo bilionea, mimi hapa nilipo ndo tajiri, mimi hapa nilipo niko na maskini wenzangu. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anakusupport, mchukue kitu mupeleke sehemu, si ndio bana? No, hapa kuna biashara nyingine inaendelea. Na ndio maana hapa na nikitoka hapa bado kuna misikiti ambaye kuna misikiti yenye uhitaji wa umeme 10,000 20,000 unawawekea. Kwa hiyo kwangu mimi napenda kufanya vitu kwa watoto walio ambao hawana uwezo hata wa 500 hadi shilingi 100. Umeelewa sijui? Kwa hiyo nilipata simu nyingi na vitu vingi, lakini nikaona okay, sio mbaya. Kila mmoja apeleke sehemu ambayo kwake itakuwa sahihi. Hivyo yani.
Bwana, huyo ni meneja Dingano ambaye tulikuja hapa kwenye kituo cha watoto yatima ambapo alikuwa anatoa kile kidogo ambacho amejaliwa. Lakini pia mtazamaji, unao nafasi pia ya kudondosha comment hapo kuhusiana na kile kitu ambacho meneja Dingano amekifanya. Shukrani sana.
Nashukuru na napenda sana kusikia hicho kitu. Kidogo nimpe hapa mmoja wao hapa kidogo. Mama Firdaus kidogo atuletee kidogo. Atupe kidogo hata maneno mawili. Au mnasemaje watoto? Nani hapa kidogo ambaye anaweza kuongea na mic? Shukrani tu, sio kuongea sana. Shukrani tu. Ongea kwa sauti kubwa.
Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki kwa hicho mlichokifanya.
Makofi kidogo.
Ongea.
Mwenyezi Mungu ajalie, awape maisha mema, mwende peponi. Mwenyezi Mungu ajalie aondoshe na hasadi na fitna.
Sisi tunamshukuru Mungu na hisi kwa siku ya leo na ndugu watazamaji na ndugu watu wote kama mnavyotuona hapo, na hisi tuko na ndugu zetu, tumefurahi, tumeenjoy, japo kwamba mvua ni nyingi, lakini mvua haiwezi kutuzuia kufanya jambo letu. Nadhani kila kitu kipo sawa inshallah. Kwa nguvu za Allah Mwenyezi Mungu ametubariki na kutupa nguvu, tunaweza tukapatikana tena kwa siku nyingine au Ramadhani inayokuja, lakini sitaki kupepesa macho. Idi ya kwanza, Idi ya pili nitakuja hapa ndugu zangu, sawa? Nitakuja hapa, tutafurahi, tutaenjoy, sawa? Kama mziki hamna, nitaforce kuweka mziki kidogo, tunapiga kaswida hapo, tunakula tuna pilau, juice na kila kitu, tunafurahi. Sawa jamani ndugu? Ya, tuko pamoja inshallah. Au una chochote kitu?
Hapana.
Huyu hawezi kuongea kitambo tu kama bubu vile. Mimi nadhani hapo inatosha.
Bwana Meneja Dingano, sisi tunashukuru sana kwa hiki kitu ambacho mkifanya. Tunaamini kabisa kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna thawabu nyingi sana utazipata.